Aje wadau,
Aje aje.
Aje aje.
inakuaje?
Ishakuwa manze.
Mko fiti?
Tuko on, tuko ital.
Poa.
Ah, mi niko fiti jo. Yeah, another time, si ndio?
Another episode manze. TV Onesmus, leo
Vi?
Abby.
tuko na mgeni ana.
Asante.
Unaweza jiintroduce manze?
Mi naitwa Abby. Yes.
Ah.
Eh.
Abi.
Abinani.
Abby Kanini.
Ah.
Ah, wakanesa.
Ah.
Wakanesa ni wewe.
Kanini it's small, it's a small person, ndio?
Yes.
But when ni a big person, a big girl, a big person.
Yes. Yes. Mi si ka kitu bro.
Fanya aje?
Mambo unaweza fanya wonders. Asijudge tu.
Ni mbaya.
Bana jo.
Unaweza wiki yako imekuwaje mtu wangu?
Yangu imekuwa poa. Sitakosa kushukuru God na kuappreciate another day every time.
Yeah, tunashukuru God. Aha. Aha.
Ni God, si ndio?
Ni God manze.
Bana jo.
Yeah.
Labda yako imekuwaje?
Yangu imekuwa fiti. Of course Manchester United bado when Manchester United?
Bado.
Manu.
Ah, very nice, very nice, very nice, very nice.
Yeah.
Wale watu wote wamekaa.
Ndazidi kusema not win the league.
It will not.
Arsenal actually
Hebu ngojeni. Jana mmeona nini?
It will. Jana ilikuwa good luck, ilikuwa tu
jana
Si good
bahati.
kulikuwa na game
luck.
Kulikuwa na game yao ati ya
ya nani?
Imagine anakatana nimekuwa naye jana tukiwatch game
Arsenal.
Umekuwa na nani?
yetu.
Na nani? Abigail, karibu kwenye show.
Asante.
Buda hapa tuna vibe, tunaisukuma ikiendaga.
Okay.
I hope au ni record.
No.
Naona
Sikurekod. Mimi si mrasha.
we
Naona zikiblink.
we sasa hivi niko na msee na glasses najua hapa ni noma.
Kwenda huko.
I'm from Russia.
Mimi hata nimekuwa nikimuavoid ni aje.
I'm from Russia.
Natafuta kitu ina blink.
I'm from Russia.
Pick up line yake inakuwa gani? Pick up line yake inakuwa gani?
I'm from Russia.
Lakini kuna hard to get. Unaona wanaume wote ni wa cheap tu ka chumvi.
Wacha hivyo. Tuseme sasa ule ingekuwaje?
Angeokota. Angeokota.
Lakini unajua madem by the way wananga like game ati tuseme hata uko hard to get ni ngumu sana. Dem sasa tuseme Abigail akuja kukati ni ngumu. Like ana hiyo strategy. Unaelewa?
Wapi?
Ana ile razzmatazz.
Ah, lakini kuna ingine tunaona gani kani setup. Kuna venye anaweza nichinjia niko kuna kitu hapa.
Ametumwa.
Yeah, so kwa zile za ananijaribu ama anani mtu.
Okay. Anaweza kutext, tuseme amekutext. Tuseme amekutext hey. Sana expect wewe vaze.
Na ndio umeanza.
Mnafaa mkuwe na strategy ile like udem ndamtext ni mshu. Mi naweza kutext nikupatie tu kitu yenye haiko, but unajua sasa since mi ni dem nimekutext utaenda tu na flow. But wewe sasa ka boy nda expect you shoot your shot. You try even harder.
Tuseme roles zimereversiwa. So ni dem anafaa atafute boy. Like hiyo approach, unaelewa? Like
In short, umeikatia chali.
Wewe.
we honestly umetuletea bibi yako tu.
Anyway, hiyo ni kitambo.
Oh wow, it's a true story. Oh, uli record.
Hiyo ni kitambo. Sikurecord. Hiyo time sikuwa navaa.
Oh, ingekuwa kila.
Nilishoot my shot, akashoot his shot, and then sasa funny thing tukaenda kupatana. Ha, hey, shooting our shots ikaishia hapo.
Nataka kujua details.
Hapana.
Hazina nataka nani ninge.
Hiyo na hapana.
Mmefanya hii story imeanza kuwa moto saa hii.
So wewe ulituma hey, yeye akatuma hey.
Si ati ilikuwa tulipatana one on one.
Oh.
Amevaa uniform.
Ah.
Sasa nile
Mnatuambia vitu za pre-unit.
ameshoot
Hiki kilikuwa kimeogopa morale. Hadi kinataka kutoka nje.
Pre-unit.
ameshoot his shot, nimeshoot my shot. Tukapatana hivyo sasa tuka vibe. Holiday tunaenda kupatana. Ati kwetu ni hapa, kwao ni hapa, ati ni fence tu. Ai.
Oh, sasa mko area moja, mnaweza kupata.
Neighbor.
Ocha. So this is how it happened.
Oh.
Sa.
From the shootist.
Hii kitu ilikuwa set up.
Oh, so sasa ilikuwa pre-unit, alipuliza kumuuliza kwani alipuliza and then ikakuwa sasa
Cheki ya. Okay.
Tulikuwa kubwa.
connection.
So, si tumeenda camp. Mimi nilikuwa skao.
Wewe ulikuwa scout? Wewe ulivaa scout wewe?
So
Alikuwa commander.
Commander.
Nilikuwa chairman. So unacheki. Sasa tusha nini? Tusha camp karibu siku mbili hivi. So wao wakakuja on Sunday morning. Walikuwa Mua Hills, si ndio?
Yeah.
Mua Hills. So bro, basi imefika. Buda, wasichana ni warembo bana jo. Mwangalia hivi. Sasa
How old were you?
wakati tulikuwa form 4, 2017.
17.
2017.
18.
2017, 2018 hapo.
2018. Ulikuwa bado shule? Oh no.
2017.
2017 to 17.
Ndio tulitoka chuo.
2017.
Sa basi yao ikakam painting, alafu mostly walikuwa from, mostly walikuwa wanakaa. So bro, ni long story na cut short. So ikafika mahali wao wanafaa toe mdem atupige ka atubambe, yani afanye tu kitu crazy, either aimbe, either dance.
Yeah, you got short.
So guess the person who stood up, she's the one. Unajua alifanya nini?
Amka.
Ile amka tu hapo tu ni twerking mbaya.
No, God.
Buda alipiga twerking zingine.
Alishika.
Alafu bwana, maboys wako wengi. So maboy walikuwa zile za. So after hapo akakuwa wanamkimbilia. Mimi sikuwa hata na mbio. Sasa ningedu nini? Sikuwa na mbio. But na ushaimesha kitu unaona hata nikiendea hii hizi wapi.
Oh, uliona iko level ama?
Hii no siwezani. Long story tukabonga nini kidogo kidogo, so kukakuwa na rorashio kwao. Sijaenda rorashio bro. So jirani nikapelekwa na makuzo. So kufika hapo nikawa na kuzo yake. So kuscan nikaangalia huyu dem hivi. Kucheki nikapata dem sika nilimuona mahali. So nikapata guts nikamuulizaje, sasa uko aje? Nilikuona wewe ni wa Mua Hills, ulikamskao? Akaniambia bro, niliturn kwanza.
Uliturn? Oh, so ulikuwa scout, so ulikuwa scout, so uli right turn.
Nilidhani ni ndoto yani. Acha ujinga sikutani. Unacheki? Ile kitu like bro ulikuwa unadmire, uliona mahali fulani. Mwanzo ndo huyu. Bro niliturn nikapanic kwanza, nikasema wala naota walai.
Hii ndio time uliambiwa ulijinyoreanga. Uko na dem? Ama si time? Sawa.
Niambie tu kauli kuwa tu ukuje tu nifanye hivi mbele ya guest, ningekam prepared tu.
Oh, si wewe, si wewe, si wewe.
Si ni uongo. So ndio hapo akaniambia, ni yeye nini story nini. Yeah, boom, cinema ni shuko tuko related.
So venye ulifeel nini ba yako ulisema hii kitu haiwezi?
Z in touch all along.
Okay, oh,
It's nearly tuko karibu kumaliza 10 years.
wa ama courtship. Bro, umekuwa ukidate na si. So like hiyo dynamic naiona, but ukiangalia setup ya madem venye mtamed, like amna game in terms of ya kukatia mwanaume, amna game. Like game yenyu ni venye tu maboy tu ni they are naturally wanakuwaga tu on 24/7. Like ukuja tu katie tu boys, lakini like akuwe tu nisema reverse roles inakuwaga ngumu sana kwa madem, hawana game. Unaelewa? Yao inaweza kuwa hey, hey. Ukishasema hey ni alafu sijui ka ushaiko na experience apart from Onesmus, ushaiko na ingine kama hiyo?
Nishikwa nyingine kaa hiyo, though hii ilikuwa bet.
Oh, it was a bet.
Yes, it was a bet. Ile ya like tumeona boy and then watu walikuwa zile za all my friends walikuwa zile za abi we ndo roju na tunajua once you want something you will go for it. Now this is your time, go for that one. So nilikuwa zile za unaenda sasa ndamwanzia wapi? Like ushiona ule mse mwenye unamuona, yes, ako sawa, lakini si eye catching.
Madola.
Si eye catching ile ya like ni mse mwenye hata ukienda words tu zitaflow. Hii ni ile unachimba hazikuji.
Oh,
Ati baba
Hey!
vibe.
yako anaweza gonga baba yangu.
Hazikuji. Umeng'ang'ana but hazikuji. So nikatry. Apparently what I used iliwork.
What did you use?
Ulitumia nini?
Hapa
Hebu tuambie tu.
Mungu wangu.
tusaidie wale mademu wako pale nje maybe.
Funguka, funguka. Feel free.
Hapo sasa ndo ile yenyewe unaitanga your answer ya kujeni. Now this is the time.
Kidogo kidogo.
This is the time.
Kamwigala.
Kujeni, kujeni.
Kanini summons.
Kujeni. So yeah, nikaendea chali. Nilikuwa bet aki ya Mungu kai.
No, una regret.
Kai.
Sa bet ilikuwanga ukule nini? Ama ukisha hiyo bet una Ehe, alafu.
Ilikuwa nipewe 10K. Mi nikaenda, tulikuwa vacation coast kwa club. Mimi na magirls wangu. Tumeenda vizuri. Ati Abby, what do you think about that guy? Nikamwambia hii ako sawa lakini and then alikuwa zile za unaona hapo kwa lakini enda ujaribu. And then kwa zile za what's the price, takupatia 10K.
Mbio mbaya nayo nayo.
Hey, mi ni Mkamba lakini pesa niligaj kaenda kwa mwanaume.
Eh. Ukaita ancestors.
Ha, Mungu wangu. The guy, yes, alikuwa sawa. Alikuwa na pesa. But mimi I was not after the money. Pesa yenye nilikuwa naona ni ile ingine yenye nimepromisiwa huko nyuma.
Ile 10,000.
Ile 10,000. Hii ilibidi. So nikaenda mwili yangu ndogo. Kumbe the guy, he's also after petite.
Ah.
So mi nimeenda ile vizuri and then I was like, hi.
Aha.
Na kwa zile za hi, I'm fine and how are you? Nikamuuliza, what's your name? Ati I'm so and so. Nikamwambia, ah, nice, you have such a cute name. Hii Mungu wangu.
Kitu ilikuwa jina gani?
No.
Hiyo si jina yangu. Si jina yangu.
So akaniambia jina, I won't mention the name.
No problem, no problem.
Akaniambia jina.
Uliniambia ni Andrew.
Akaniambia jina. So kuniambia jina, tukaendelea kuongea kuongea, and then I was like, let me go pick my glass, I am coming. And then nikachukua glass yangu nikarudi. Kurudi alikuwa zile za you didn't have to go for your glass, you should have just ordered. And then I was like, Mungu wangu, sasa hii ni mtego nimejileta, ndo mimi nimetegwa.
Isha, ya.
Like kuikuja after what?
Nimetegwa.
After
After the guy ameingia box.
Okay.
Hajaingia pia nyinyi ni hard.
guy ni rahisi.
Iko sawa.
Na guy ni rahisi. Ukishamwambia mimi ni Kanini, haya leta namba.
Na yeye anapenda petite.
Teke teke.
Na yeye anapenda petite. Ni nini ingine? Si mna vibe.
Petite, yes. But hakuna ile ati unaweza ingiza we ukinikatia ndaingiately.
Kuna mwenye ataingia immediately.
Hao ni wale wenye hawajuangi.
Sikia vile anajichocha.
Hao ni wale wenye hawajuangi what they want next.
Oh yeah.
But obviously for me sitaingia box immediately, una get. So we have to have that conversation. So mi na umse tuka have the conversation. Kumbe anapenda kenye mimi napenda, but sasa taste yake na yangu ni tofauti.
Ah. Jimmy get.
Test,
Like ile ya anapenda, yes, Manu na mi napenda Manu, yes, but kuna zile vitu like unaona, should I say red flags?
Napenda Man U na wewe unapenda Man U lakini Man City. Ah, maybe anangorota.
Sort. Apparently I was like no, hapana, hapo kwa kukunywa now he was a bit classy.
Anakunywa.
And then sasa ile ya questions as they were going, huyu msee nikaona anapenda mademu wenye wanafanya hivi, mademu wenye hawafanyi hivi.
Ah.
So mi nilikuwa zile, nikamuuliza, do you like girls who party? Alikuwa zile za yes, I do party, but once I get married I can't wish for my wife to party. Hey, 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 bro. Tumepatana kwa club and
No, by the way,
But wewe naona ulienda deep, wewe umeenda deep.
So ungemwambia cheki, hivi ungemwambia cheki. Nataka unisaidie hapa. Kuna bet tumeekelea na mabeshte zangu. Nataka tufanye 1 2, akikubali tu nipatie hiyo ganji.
hiyo angechorea.
Uh-uh.
Mi ukishajua we ni bait and then ati sasa we nimekuja ati we ni
Me think
Sina kupea kati, sina kuguzisha
bait.
unachiki ingewaka by wewe sasa ushaingia deep na yeye ameingia.
so mbili.
Sasa alafu mtoke
Si unacheki unaambia so mbili kwa hiyo 10K.
Sikumtoka conversation mi simtaki, si type yangu.
kwa sure au mdai, si unaona?
Ama ulikuwa
Ama anajifunza.
unataka ulikuwa unataka ye akiendelea umtake, is like u feel ni kama
No, hakuwa type yangu.
Juu unajua for maybe a human, maboy ukiona dem, kitu ya kwanza itakuattract ni maybe physical appearance, ndio ya dem.
Yeah.
Ukishafika kwa dem venye anaongea, kama anaongea nonsense hiyo conversation, hata mkiongea, hata akikupatia namba mtaenda muongeleze hiyo, but akiongea fiti, so ndo mtaget kumjua vizuri, unaelewa?
Tuliongea for almost hours.
That's your soulmate.
Na nikatoka na namba.
Mliuziana shamba, so wewe ndo ulichukua namba, ulimkoa,
Yeah.
Unaomba uko nayo hadi wa leo?
Wapi? Nikifanyia.
ulipatiwa pesa 10,000.
Nilikula pesa.
We?
Si nimerudi na evidence.
Wow, Bas.
Niko na namba ndo hii, what else do you want?
Ulivyo ndo uliweka 10K kwa mfuko.
Na hivyo ndo niliweka 10K. Hiyo hiyo after nimezi block.
Eh?
Si ndio?
Si alinipea namba na akaniambia
So
Umesema
call me.
guys,
anaitwa Andrew na si Kiala. Andrew ni
ni mbaya.
Aki, I'm sorry.
mbaya. Comment hapo chini tujue venye tutapatanisha.
Ni mbaya. So to make these stories,
We, dead.
Sasa huu mkamba.
Hey. Hey.
Nilisema yangu itakam.
No wonder iko hapa.
Hey.
So jamaa kupeana flower.
Ehe. Yeah? So I have my embo for my people.
Za leo si za yellow, bro.
Yeah? Sasa hizi utachukua wewe unaweza kaa hivyo
Hebu chukua unilete.
Wali make order.
eh.
Chukulie hivi.
Kuna hii pia.
Hii ni mbichi.
Kama unataka maembe na ku DM. Si namba yako inakuanga tu hapo chini. Wali ku DM, kuna wase walichukua?
Wani DM eh. Kuna wenye amechukua chukua na anapiga delivery.
Leta hii.
Eh ndo.
Countrywide.
Ni lazima ni
Okay.
Countrywide?
Yeah.
Okay, countrywide ni Kenya mzima.
Si ndio mali huko tu. Tumaka parcel.
Hadi Narok. Sasa unaekea
Unaenda hapa tao unaandika jina.
Sema Nairobi wide.
sema pipe wide. Na si uoshe maembe, huu ni nani? Hii ni ng'ombe gani hii?
Haina uchafu. Uchafu ni imetoka wapi?
Hey.
Bro, hii pepo ile mavinyasa fulani. Iko sawa. So in real life like ushai katia boy apart from hiyo ya kubet?
Azi.
Ujai?
Naanzia wapi?
Ni noma.
Ni hard.
Ni noma. Na lakini maboy washai kukatia.
Wengi.
Na ule mwenye alini yake moja ilikuwa gani? Ama hakuna?
Mimi nataka
Ama hakuna.
Mwenye ashainikuta alinipatanga nilikuwa nimekaa mahali. Nilikuwa job. Nimekaa tu. And then alikuja, alikuwa zile za, "Can I talk to you for a minute?" Nikamwambia yes. So si nikatoka. Kutoka tukaenda kwa mlango and then alikuwa zile za, "I am a man and I'm a man enough to see that you're nice, you're good looking and everything, but I won't beat around the bush. I want you. Do you want me?" Hey.
So direct.
Buru kwa pale wale wa notebook unaweza andika hii, unaweza kusaidia mahali.
By the way.
Aliniita and then alikuwa zile, "Can I talk to you for a minute?" Nikamwambia yes. So nikatoka nje. Kutoka nje alikuwa zile za, "I am a man and old enough to tell you that you're cute, you're nice, you're good looking and everything, but I won't beat around the bush. I want you. Do you want me?"
Akamwacha paralyzed.
Unaona.
Wallahi.
Exclamation ya uwe, nilibaki zile za uwe, juu nilikuwa zile za sasa hapa naanza aje, niseme yes, niseme no, what will happen, what will
Kunaendangaje?
We.
happen?
Alafu kukaendaje?
So ikakuwa msee alikuwa anakujanga daily, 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 daily.
Na line tofauti tofauti yenye ChatGPT na zai.
Hata kuwa na ChatGPT, alikuwa anakuja daily, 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 daily. So akikuja hivyo, it's either atakam, akikam kwa shop, atakam abuy kitu and then ataenda pick chocolate. Hiyo chocolate atalipia, but mwenye amempea anamwambia, "Take it to so and so." Leta chocolate and then I'm like, okay.
Gone. Game's gone.
Sasa hii imetoa na fulani fulani, so si ni have kuangalia tena kwa kamera ni nani mwenye amenitumanishia chocolate. Naona ni that guy. Hey, Mungu wangu.
Na mli hit it off.
Mungu wangu.
Lienda venye kulienda.
No, haikuenda segemnege. I am grateful up to date. That's all I can say.
Ni hayo tu kwa sasa.
So
Ni hayo tu kwa sasa. Juu up to now I am still in shock.
Ule jamaa anaumia.
Daddy,
Ule jamaa.
Venye
mbona niumie?
lia tu ishe basi. Lia tu. Tutasema ni effect.
Shangaa kwani yeye anachukuliwa aje?
Huyu no matter hata come rain come sunshine. Hey, yeye he has a place in my heart. Kwanzia.
Kang'ethe. Mbona mimi?
Niko sawa, sijasikia vibaya.
Tukiwa kwa hiyo topic, like unacheki hizo ni gender roles, maybe tume reverse, eh? In matters tuseme finances ama matters venye tuko hii age and era, hii age ya maGen Z manini, like una feel venye hiyo si ilikuwa reverse role, si ndio?
Okay.
But in a community setup tunajua mwanaume ndo anafaa provide.
Yeah.
Tuseme uko kwa relationship, uboys wako ana kakitu, we utakuwa kwa hiyo position ya kuweza ku assist,
Assist.
Yeah.
like yeye ana kitu yako tu venye amekam.
Kama tu Onesimus.
So
Mbona kujudge?
we unaweza feel aje kuko wewe ndo sasa wewe ndo head of the family in matters provision?
Mind you, hii ni situation yenye si permanent. Sawa.
True.
Let's say like umse hajafanikiwa at the moment. Sawa. Like umekuwa ukimuona and it's not the first time. Huyu ni mse mwenye umekaa na yeye na una time he has it, he will provide. So at this time si permanent, niko nayo hana. But si ati ako tu ana struggle on his end to make sure that ana provide hata kama ni kidogo. So as a woman, as long as I love this person, nita have kuchip in. Why? Because situation yenye ako at the moment si permanent.
True.
Sai ni yeye, maybe later it will be me na nitakaa home.
True.
Yeah, true.
So nikiwa home itakuwa zile za wewe hauproviding, wewe huku unanisaidia. No. Nilitoka kwetu nikadecide tutaanza life na umse, na tukianza life na umse it is through thick and thin. Ni ulete yako nilete yangu kama hatu, si ndio? But unajua mademu wako na ile mentality ya, actually those who are younger than me wako na ile mentality ya mi siwezi buyia mtu wangu anything.
Preach, preach, preach.
Mimi siwezi buyia mtu wangu anything.
Yeah.
Like for instance, Valentine's Day hakunibaia anything na niko tu amenipea maembe.
Au na
So unaona? Unaona like, ile mentality ya mi ni dem sifai kuprovide, mtu wangu ndo anafaa provide.
Mm. Ulimbuyia socks?
I seen it tit for tat.
Oh. Ina make sense. Wewe unaweza kuwa comfortable kwa relationship kama hiyo? Like wewe mwanamke wako ndo yeye ndo ana provide, yeye ndo analipa fees, yeye ndo anafanya things.
Cheki, acha kuangalia. Okay, naweza sema ina depend kama tukiwa pamoja. I was in that position na nilikuwa maybe na job fiti, unaona? Hadi anajua nikiwa nayo aku anakosa. Nikitoka nikikaa naona huyu jamaa kuna kitu ana bring, unacheki, na anajituma vile inafaa. But unajua, God forbid, vitu kuna vile zuendaga, shit happens, unaona?
Sege mnege.
But sasa yeye atakanga akijua umse time alikuwa nayo alikuwa anafanya 1 2, sawa? So sahii haiko, so ni kama sasa mimi namtegemea. So hata nikianza kujipiga kifua, mi ni mwanaume, nitoke pale naenda kudu ama naenda kuiba, but ya shamuaje naweza assist, unaona? So yeah.
So wewe unaweza kuwa
Cause venye, yeah, cause amesema everything is not permanent. Why? Kama najipush bro, haitaikuwa permanent. Cause mi believing msi anajipush na anajua kitu anataka bro, hata itake 2 to 3 months, 5 months, itakamkuwa.
Najijua mi siwezi kuwa kwa hiyo relationship setup. Juu kitu ya kwanza mi ni mlazy.
Hii ni kitu imehappen mkiwa naye.
Mi ni mlazy, unaona? Mi ni mlazy. Mi nikiona ni wewe sasa unashughulika, mi nitakaa pale. Mi hata nitaosha vyombo. Nitakuwa lazy yani. Stand out there.
Sasa kuna watu kuanga hivyo sasa anakuwa comfortable.
Unaona? Stand out there. Juu unajua nikipata task, najua mi ndo nafaa ni provide hii familia yangu. Mimi nitajituma. Unaelewa? But nikiona mtu mwingine amejituma kunishinda, basi sinifinye remote.
Unakaa unataka kulewa.
Sinifinye remote. Sa, I think kuna hiyo dynamic. Alafu kuna ile inafika sasa madharau pia inaweza ingia ndani, si ndio?
Yeah, by the but
Kama mjazoeana like kuna madharau tu inaweza ingia ndani, unaelewa? So unaona mtu wako yeye amekaa tu kwa nyumba, pia wewe una feeling ile burden kama dem, unaona yenyewe pia unataka as much as kuna mnasemaga huku nje sijui self independent sijui nini nini, mnatakanga
Jina walai hatuipi.
serious, kuna wenye unapenda hiyo jina.
at the end of the day mnataka ka baby girl treatment kweli. Hata tukienda kupiga moto ya mbao unataka au boys ya sort bill, tusianze tena kukwambia usort sijui tufanye nini, inakuwaga hivyo. But world yenye tunaenda saa hii, like nimefeel itafika ile point ya 50-50.
But do you believe in that?
Not really. But in my own perspective naweza sema ikifikia hiyo point ya 50-50 ni maybe salo yako na yangu zinaenda kumatch.
Yeah.
Unaget? Ile ya mimi nalipa school fees, like let's say school fees, rent, mimi nda provide food na nguo za watoi, hiyo tume cost share, si ndo? Juu like hey.
Watu
Mimi nitalipa takataka, wewe ulipe rent.
Na basi hiyo takataka yenye utakuwa unalipia, wenda tu lale huko kwenye kuna takataka basi.
Na mbona watu like ni uchafu nalipa kutupa takataka.
mnalipia takataka.
Si ulipa nyi paipu mnatupanga kwa nini?
So tatu. Fly.
Tunakaa hapo bado kwa kitu like Walienda wapigia tu story. So this happens.
Mshahara wenyewe si mbaya.
Acha nikuweke kwa hii scenario fulani. Abby, umepata msee. For example, umemeet na Wade.
Okay.
Sawa. Then Wade kuna ile job yake ya jua kali. We you in a good job, good paid job, sawa. But sasa ile rent unakaa ni ya 20 Gs. Wade anaweza afford ya 10 to 9K. Sawa. So alafu vitu ziko kwako na ukiona za Wade, so ili tubaki na za Wade either auze.
Zangu.
Sufuria mbili Nigeria bag. Kijiko.
So either Wade auze, akuje tu na manguo tu kwako.
Okay.
So unaona? So
But itakuwa embarrassing for a man.
exactly, nataka
Ile ya like hiyo ni kama umeekwa.
yeah.
Hiyo ulikuja na manguo peke yake. So in case of anything, if she utatoka tu na manguo zako uende.
So what Cause mi believing hiyo time Wade sasa si yako hiyo level.
Unaona?
Wade unajua kuna tule tu mama nisetie maji kwa dispenser. Mwanzani shoot to socks. So like itakuwa ngumu mzee kukuambia ufanye hivyo. True or false?
Okay, Mungu niende niishi na dem. Ai, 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 ai. I think hata ancestors wangu wanaweza return kwa grave.
Sasa ndio hiyo part ya
Cheki, unaona hii nyumba yangu ya 9K, wewe toka ya 20 come. Kama iwezi ni sawa. Kama iwezi ni sawa.
maybe za kitu lakini mostly watakataa.
But siku hizi hata date, mtu dem anaishi kwake, boy anaishi kwake. Naona kuna hizo dynamics siku hizi. Kuna vitu kama hizo zina happen. Kila mtu anaishi life yake. Tunapatana senye tutapatana. Zinasaidia pia, si mbaya.
So nini nafaa ku juu we usha fall in love, mimi nisha fall in love, tuko compatible, sawa? And then tuko ni so nafaa kuduaje?
Si tuna move out sisi wote.
Tutafute afford. Na hii affordable unajua
Tutafute hao poa. Like, unajua kuna
Oh, so kila huyu atoke kwake mpate. Na
To agree.
tuanze na sasa from zero. Ile like
That makes sense.
so mi niuze hii duve yangu.
umekaa na bed yako. Hiyo yenye ukikanyaga hivi inaenda rrrr, inararuka. Iko na shimo moja but ukiingiza kidole inaenda ikiendaga.
Na mimi.
Uliona?
Honest na wewe ulienda kufanya nini kwa Honest?
Ah, alionea wapi?
Ulienda kufanya nini kwa Honest? Si anatembeleanga Honest.
Ulionea wapi?
Wasikia hata kujangi kwangu sijui.
Anatembeleanga Honest.
He's my brother. Saa zingine
Lakini hapana, hata hivyo bro sikusifu. Uliona shimo wapi?
Mnaingia game na Honest.
Uliona shimo wapi? Okay, sawa, part of joke.
So like ni ile si tumeagree. Hao yako ya 9K yangu ya 20K.
Ngoja, wewe umejuaje ako na hiyo nini ya shimo?
Nini hiyo? Ah, wewe ndio umesema yake. Wewe ndio umesema yake.
Wewe umejuaje najua? Wewe umejuaje najua? Anyway, continue.
Sijui wewe ndio umesema hivyo. Okay, so ile ya since tume agree we move in together, nini wewe utoke kwako tuende tukatafute hao wenye sisi watu wawili tunaweza afford. Unaona? Like at the moment juu niko solo unaweza afford hao ya 20K, wewe unaweza afford ya 9K ama 10K. Mbona tusimove tuende tukatafute nyumba basi ya 15?
I think hiyo ni direction yako
By the
Si ndio?
iko best, iko best.
To move out tuende tukatafute hao ya 15.
But mi ndo nalipa keja, mi ndo nalipa keja.
Sawa unalipa keja, tukipata watoi unalipa keja na school fees na maybe bill ya stima na maji.
Okay, mi nalipa keja na takataka. Wewe lipa school
ule mbuka kaena takataka.
Wewe cheza na school fees.
Hiyo mimi sina school fees zi. School fees hiyo ni responsibility ya
Oh, so wewe utabuy nyanya na kitunguu.
So ni nini unafaa
mwanaume.
Ubuy nyanya kitunguu na
kudu kwa nyumba? Tuambie hata
Na watoi, si ndio? First of all kukuzalia hiyo ni kazi.
for lakini but hiyo si
Unataka tuende kwa hii conversation.
No, hiyo ni kazi.
Unataka tuende kwa hii conversation.
Hiyo ni kazi.
Kamemba peke yako.
And then another
ya mwanamke ni nini kwa keja?
kazi ya mwanamke, wewe unataka mwanamke anakaa aje? Kuna bibi, kuna house girl,
Kazi yako na wewe.
Housewife.
kuna chef,
Kuna working class.
kuna dobi, kuna mtu mwenye ukienda bedroom bado utanida kuatendia. Uko unataka bibi mgani? Tafuta bibi mwenye unaweza.
Multi-purpose.
Tafuta bibi
Multi-purpose.
Ama unaona wote umetaja, nataka hao wote.
mwenye unaweza. Unataka wote, basi gharamikia wote. Basi gharamikia wote. Make sure huo bibi mwenye unataka amemeet hizo standards zote, but akimeet hizo standards zote ni msee mwenye ukitoka naye pale nje utaambua, hey bro, na mama anakaa fiti. Ama utakuwa unaenda mbele mama ako nyuma. Una get?
Kweli.
Yeah, so ni ile like maintain msee ile mwenye pia mwenye utakuanga proud ile like kuna mshikadi mkono unamwambia kama nikushow mahali twende. Mnaenda kwa maboys. Maboys wanakuta kando wanakuambia, hey bro, na si mama anakaa fiti.
Si ati mtu ako hapo amezaa, ako na matuta 12 kwa kichwa. Wewe umedunga Prada mse, bibi yako amevaa raba shoes za ngoma.
Anakaa ni kaa anaenda jeshi.
Man, ni mamako ama ni bibi yako?
Kwani mama ndiye anafaa kuchapa juu?
Ah, mama pia kuchapa.
Mama kuchapa.
No.
We.
Aka mamako.
Zi, unajua kuna wale mabibi
Ati wewe
Ah, yeah.
wenyewe.
tembeanga na kama. Oh, eh.
Nakupata, nakam. Dovako. For real. Zukua.
Ati anakuita babe kwa nani babe?
Hati
Eh, bana, nani babe?
atulia.
Jongo ni mama nani?
Mama nani?
Ushajipata kwa position mnaenda umeshikana mkono na mama.
Eh, mara mob.
Niambie kweli.
Lakini siwezi shikana karibu na
Niambie kweli. Niambie kweli.
Unajua ushashikana.
Yeah?
Hizi kitu unapanga like unapata tu mko unajua energies, unajua unachiki energies bro, energies unapata mmetembea tu ka streets hapo hivyo.
You happen to inakam tu.
But hiyo street na make sure Onesmus.
Hatupatani. Bedhe kuna hiyo shughuli.
Unajua inaweza shikisha gangster points bro.
Nisiwahi patana na msee najuana naye.
Hadi aje bro, ndio sasa unatoa mkono ndio nikugote.
Umesikia unaonyesha natoka wapi?
But unafaa ujue mtu wako, unajua kuna zile arts of love ama nini, kuna sijui physical touch zinaitwa
Nini? Love language.
gifting, kuna physical touch, so una depend on mtu wako.
Yeah. Kuna wasi wenye wapendi PDA. Kuna watu wenye wapendi PDA.
Ni ukweli. Na kuna msee hapendi kuitwa babe babe.
So mtu ka
Kwa public.
like inakaanga sure.
Hoza. Hoza.
Wataka tujue uko na mama ni sawa.
Ati. Alafu sasa ndo unapitanga tu unasikia mtaachana tu. Maheta, like kuna maheta kila mahali.
Mara mbaya.
Unapita hivi umeshika mtu wako mkono unasikia sasa hawa. Like haters tu.
Mkapendane na huko.
Get a room, man.
Unajua mse ufeel like maybe story yangu bana mapenzi, so hizi zingine zote zifai kwenda poa ama zitaenda vibaya. Unajua yangu inaweza kataa, yako ikubali, si ndio? So imaanishi venye tu Madam Shell tuambia hapa the other time. Yako wewe kenye unafanya unajuaje kama ndio wrong, yangu ni right? We fanya yako nifanye yangu, si ndio?
Kweli.
We kama ni wa kushikana mapua kwa barabara, shikaneni bana. Si umelipa taxes, we shikaneni mapua.
Yeah.
We kama ni wa kupeana magift, gift number sijui 7 ni Range Rover.
Peana.
Peaneni jo.
Kweli. Imekuwa wide. Talk about you, chef.
Oh, ni chef.
Oh God. Ooh.
You're a chef. I'm also a chef.
I do a lot.
I'm a chef at my village.
I am a
I'm a chief. Oh.
By the way, what do you do?
Oh, really?
Expound. What do you do?
One thing I can say is I'm a jack of all trades. Mimi anywhere, as long as money is involved, ndafanya kazi.
Uko hapo.
Ile like I don't choose. So on my profession, it is different because hapo utameet different kinds of people. Utameet mtu mwenye apendi food yenye inakaa hivi, presentation inakaa hivi, like, and then iko na a lot of pressure. Pressure huko ni mingi. Huku nasikianga watu huku nje watu wanasema oh pressure, pressure, pressure. Hakuna pressure huku nje, but job yenye uko nayo, it is just a matter of mindset. Are you positive or negative about it? It's either ukuwe positive itakuwa smooth, ukiwa negative itakuwa too tough. Yeah.
So we unapika wapi? Where do you cook?
Me, I am a roaming chef.
Oh, unatembea ukipika.
Ile like, yeah, nimework na different restaurants.
Tuko na matanga. Go. Iko tare?
Leo siku yako mchana.
Tare.
Lakini bro, mbona useme matanga? Si ungesema tu kitu kingine bro, acha ujinga.
Mtoto mrembo kama atakaenda piga kwa matanga.
Jokata, wanaitangwa jokata. Uje. Unapokuja uchague tu matanga bro, uone venye wase upika wewe.
Sudedi to come.
Mimi nakaa mnova.
Oh, so you do the roaming. So hata mtu akiwa pale nje anaweza order hiyo kama kuna event.
Yes. But one thing I love doing, I love baking more.
Oh, you love baking more.
Yes, I love baking more.
Birthday yangu ilikuwa Januari.
Birthday yangu ni date 14 March.
I also love baking. I can bake.
Na kuna kuwaga na bookings.
Bookings za outside catering. Yes.
So you have a team.
Yeah.
Mnaitwaje, mko social media?
Hatuko kwa social media.
Na kwani mna zima hiyo mkebe. Hey. Yawa.
Hatuko kwa social media.
Infinix bado zinafanya.
Amko social media, so watu wanaweza wagetaje tuseme?
Like we are not a team, different chefs.
Oh.
Wenye anytime one of us akona event, amepatiwa hiyo order or the booking, ana call. Anatuambia niko na hii event, I'd like you to come accompany me. So ni ile like we have everything zetu. So ni ile like wewe uko na client wako, itawa wengine we collaborate.
Oh, so ni word of mouth kitu kaa hiyo.
Yeah.
Yeah. Mshaifikiria kuipackage?
Packaging.
Kwesa
Muipackage yani kwe kampuni.
Yes, tushai, we've thought about it. But sasa shida ni mimi niko huku, huyu mwingine ako huku, huyu mwingine hako huku, so we only meet once in a while.
Na huwezi pika online.
Hey.
By then content anaweza fanya anga, si ndio?
Sasa mi shida yangu ni moja, I'm very
Ana.
sikia venye unachangamka hapo.
But unaweza kuwa good parent basi kama uko
As you
Why?
lazy.
I am lazy to
Umeget? Mlezi.
I am, unaona anything to do like ile ya nakatakata niko hapo sijui adjust lighting camera mi ni ule nipike nitoke story ishe.
Mama mlezi.
By the time nimalize kupika ndakuwa
Na nini unapendanga kupika sana?
Favorite.
everything, but I hate ugali.
Talk.
Oya, adios. Next time guys.
Ugali ipikwi bana.
Mambo
Wewe si unajua
Sasa
gani?
sipendi ugali, ina si kujifanya mi sipendi ugali.
Lakini hapendi ugali.
Wallahi sipendi. Sipendi.
Hapendi ugali.
So na omena.
Mi na si hey.
Sasa huu nani?
Ish.
Sawa.
Omena, unachukia omena?
Fish sawa. Ya omena zi.
Si unaweka lemon?
Hata nikiweka lemon zi.
Unakumbuka ile omena jana vile slap bro?
Kai.
Cheki, sitaki nijisifu.
Wewe ndo ulipika?
Alispin, unajua.
Yeye ndo alipika?
Asi nani alikufunza?
Mwambie tu. Bro leo tu.
Nani?
The last hii acha nichome wallahi, ni allow tu nichome, acha tu nichome.
Bro, acha kuongeza hizo vitu.
Yaani yeye unampikia ugali na omena. Mimi mashakura.
Alikupigia waru.
Moshere.
Mashakura.
Mashakura ni moshere mazee.
Cheki.
Ilikuwa nyamaza, ilikuwa hiyo na sitaisahau.
Dhufu.
Kulikuwa na githeri. Githeri, alafu rice na waru, na then sasa akaongezea sasa avocado.
Wewe mchoma.
Rice na waru ilikuwa ati rice kando.
Hakishua hizo zote.
Akupendi. Huyo akupendi.
Haikuwa rice.
Huyo amekufukuza, akufukuza yeye akuambii
Alikufukuza.
Man.
toka.
Kuna hiyo ni tabia ya mtu ana cheat.
Hebu niambie tu mmeamuaje hii episode na mimi? Juu wewe
Akupendi.
Ati and then alikuwa zile za ati si ukam juu hiyo time nilikuwa naishi hiyo side fedha.
umekuja. Cheki.
Alikuwa zile za since uko hapa around, si ukam to watch game ya Arsenal.
Ai, mtu anakuita.
Anajua vizuri sana mimi, vizuri sana mimi si wa Arsenal.
Hivyo ndo anakuita.
Hey, nikaenda vibaya sana.
Na hiyo ndio alipigwa.
So mmeamua mcreate.
Adui ni njaa na Arsenal.
Hey!
Adui ni njaa na Arsenal.
Sasa akaamua atanitengenezea concoction. Ye, waru ikachanganishwa na rice.
Ama ulikuwa mgonjwa?
Sikuwa mgonjwa.
To make you a good driver.
Ay, ay.
Aliamua kutengenezea concoction, nika ilikuwa punishment. Juu ile kumcheka man.
Don't you drive reckless. Ule mtu akupendi, hiyo tabia ya watu wana cheat. Juu kuna mtu anapikia poa.
Sasa ona alimpikia nini?
Si alipikia jana.
Maji na alafu sasa kuna mimi.
Jana ilikuwa impromptu. Jana tulikuwa tumetoka game, tukaambiana si nifike mtaani hata
Hakuna impromptu. Hii kipindi impromptu and planned.
Basi si mngepitia kibanda kubaye basi hiyo githeri. Mimi ananipikia je githeri.
Akishua mimi nimepiga githeri
Githeri
si
hata huyu jamaa.
man.
hata angekupikia sakotash, ache kukupigia githeri.
Bro, mimi
Hata basi angenipikia tu ugali na mala. Githeri, alafu kuna mchele na waru.
Mashakura.
Wakishua mbona una make hii story kaini ukweli? Guys, don't hii story.
But is the effort that counts. Maybe alitense, alishindwa.
No.
Cheki, alikucheki.
In short, alikukompea na
Jota mimi nikiweza kucheki hivi naweza shindwa.
Cheki hii kitu sio itakuwa topic hapa.
Umesema cheki. Si umesema ugali si your favorite. So mimi hata nikikuangalia hivi, mimi sijui naweza kupikia ni juu maybe ni ugali beef.
So when nini unaweza
Si ati lista kula, ndakula but a very small portion.
So mimi nipike unga yangu ugali small portion.
lakini ngoja, watu hujamalizia hapo kwa omena, waambie juu ulikatizwa. Tell them. Na usiongeze vitu zako.
Funga show, funga show.
kuringa ulipikia mwanaume mwingine.
Sawa, umeona ilikuwa tamu.
Ha?
Ilifikia yangu, imefikia yangu.
Bro, si topic kwanza ilikuwa next ni
Oh, sawa,
Wameanza kuringa venye
wewe.
alipika.
wanapikiana. Wacha hiyo.
Alafu sasa kuna mimi girl child.
Sasa acha kuweka hii.
Wacha wapikiane.
Nikienda napikiwa mashakura.
Honest, twende umpikie.
Acha watu
Staki, sidai.
maliza twende nikupikie.
Haukuwa irudi.
Wapi? Nikakula tena concussion.
So guys, hapo acha tufunge show manzi. So guys, masaa imeland.
Aya, kwani shanga.
Sasa hii nataka Enda kupikia sapa.
Sawa.
Akupikie sapa.
Siwezi anipikie mashakura.
Alikuwa anataka kukua.
Cheki, hii episode imekuwa tu ni mimi. Next time
Upe na mashakura tuone honest.
bana jo.
Tuone honest manze, imekuwa real. Abigail, najua utarudi tena, si
Imekuwa fiti.
Yeah.
ndio? You're part of the family, wewe urudi tena.
Thank you.
Tusukume hii kandarasi manze. Unaweza ambia girl child aje hapo nje.
Asante.
Si ongea na boys sana sana. Unaweza
Oh, girl child.
Karibia mic. Karibia.
Okay. Aha, madem ni tujitume tu. That's all I can say. Tujitume. Usitegemee boy child.
True.
Mtapigwa vita kama Russia.
Mwambie akuwe na doo yake pia, si ndio?
Pesa yako ndo
Pesa yake ni ya muhimu.
ni muhimu sana. Ile like yes, hatupendi hiyo jina independent, but yeah, lazima tu tukue independent. Ile like unaona kiatu poa, umeona kitu poa, umeona wig poa, unataka hairstyle fulani, usitegemee boy child.
Jitume.
Kweli kabisa.
Ata provide lakini ako na the love of his life mahali. Wewe ni gurudumu ya kusukuma maisha.
Na boy child yenye Russia alifanya, pia sisi tujitegemee.
Ah, uzuri si uliona dem ako na tattoo? Uliona mdem mwenye ako na tattoo hapo? Uliona dem petite?
Kwani uko nayo?
Z.
Oh, so lakini
Wote walikuwa wanafutumbanya.
Wote walikuwa
nasikia akona hizo files bado hajamaliza kuziupload. Tunangoja tuone.
Ah, Z hakuna. Wote wenye walitumwa ni watu tu wanakaa venye wanataka.
Come to my place in the evening.
Can I see you in the evening?
So guys, tuseme adios muchachos, tuko na next month. Watu waendelee kubuy matisho. Tukam tufurahi. Utakuwa show, sio?
Yaenda kwa
Atakuwa show, atakuwa show. Ule jamaa mlipata na Mombasa, come show, umshow venye alikuwa amekushow. Show.
maybe the love of my life.
Bana.
Mungu wangu.
Niko na feeling najua huyu jamaa. Sijui kitu kananiambia najua huyu jamaa.
Alai.
Adios muchachos.
Anyway, imekuwa hope mmeenjoy. Yeah, asanteni sana.
Tumesema
Dios out.
we. Deno.